Ah!
Kipenda nani
Chief Bosi. Mlevi. Ah!
wewe Makojolo?
Ah!
Ah, babu kansa kataka tumbaku wela.
Babu kaisakataka tumbaku. Bwea. Ah!
Ah, siamini macho yangu.
Eh. Vipi ndugu yangu?
Ah, umeadimika sana.
Yaani sio sana, yani zaidi ya sana.
Unajua mimi nilikuwa nashangaa sikuoni.
Ah. Upo mbali ndugu yangu, ya mbali. Ah!
Wapi?
Yaani sikwambii mbali sana.
Mbali mbali, shimoni, mbali kaburini, mbali wapi?
Nilikuwa huko mwisho wa upepo, nakuja mwisho wa upepo.
Mwisho wa upepo.
Eh.
Wapi?
Ah, ndugu yangu, huko Ulaya huko.
Nidanganye. Acha wewe. Bwana, wewe ndio maana nasemaga wewe mtu tofauti sana. Ndio maana mimi nasema kila siku lazima uwe na marafiki kama nyinyi, marafiki wanaojua dunia, wanaojua kuzunguka wewe, kuzunguka.
Ndio maana
Kwanza wanatumia kupita njia zote. Mimi ndio maana nasema wewe ndio friend mzuri, rafiki bomba, rafiki kama nyinyi ukiwa 20 30 sisi tunaendelea. Rafiki yangu umetoka Marekani umekuja Bongo, karibu sasa tena Bongo. Sema Makojolo, nataka nikwambie vitu vitatu muhimu, sawa?
nakusikiliza ndugu yangu.
Kitu cha kwanza muhimu kabisa, sawa? Cha kwanza kabisa, kunywa pombe sana, sawa? Ukilewa usifikirie wajinga, unaachana nao, sawa? Na wewe usiwaze maisha, waza pombe. Maisha hayana mwisho, lakini ukifikiria wanawake watakutoa sio wewe, utakonda.
Ah? Ndio maana nikaamua nikutafute ndugu yangu, yaani kama Mungu nikutana naye njiani ndugu yangu.
Sasa hii ni mwendo wa pombe, sawa?
Ah, masiala.
Wewe nenda, njoo pale pale kwa siku zote, kwa mama, kwa mama, njoo pale utanikuta na kusubiri kama kawaida yetu.
Kwa nani? Mama Kibonge. Kibonge. Imeisha hiyo. Kama kawa.
Koto kibao yamejaa kwangu ya kumwagika, yaani watu wote watanijua mimi ni nani. Maneno ya watu wache watu, wakiachokoza wakiatimba sawa. Bora ndivyo. Wewe nisikilize kwa makini, naomba unisikilize kwa makini, sawa? Sisi hapa, wewe unajaza choo, kazi yako wewe kuchukua maji kwenye choo. Gazangu mimi anatafuta hela kwa nguvu zake zote, akutafutia wewe ule ushibe uende chooni ukajaze choo, si ndio? Sasa naomba unisikilize wewe, mbwa paka mwekundu wewe. Sisi hapa hatukupendi, hatukutaki hata kukuona. Wewe mwanamke gani? Mwanamke huna akili hata timamu. Pesa zangu mimi sijui kajikosea nini, kwa sababu mimi nilijua moja kwa moja pesa zangu atachukua hela yake abadilishe hiki kijengo kiwe kijengo cha kutuna nacho, kuvimba nacho, lakini sasa alichokifanya kachukua hela kaenda kuchukua wewe mbwa wewe, kakuweka ndani, kazi yako kula, kushiba, kwenda chooni, kunywa. Wewe basi sasa, afadhali brother angejionelea huruma, angesema huyu mwanamke aliyemchukua analeta mtoto na mimi hapa naitwa baba mdogo, lakini wapi mpaka leo mwezi wa ngapi? Una miaka mingapi ndani? Ushawahi kuzaa?
Mbona mimi nakuheshimu afu nakupenda sana.
Unampenda nani?
Lakini wewe mbona una maneno machafu sana juu yangu?
Unanipenda mimi?
Yaani wewe kila siku ukitoka kwenye pombe, mara leo una hili, kesho una hili, una hili. Kwa nini unanitaka nini mimi na mume wangu?
Wewe paka ng'ombe,
Yaani wewe mwenyewe ungejijua, wewe mwenyewe ndio paka zaidi yangu mimi.
wewe
Maana ungekuwa mtu wa thamani usingekuwa hivyo ulivyo. Mimi mwenyewe mimi ndo nishafika kwa kakako na sitoki kwa kakako.
wewe usinikimbie, usinikimbie, usinikimbie. Wewe leo mimi nakuonyesha, wewe leo nakuonyesha kama mimi sihitaji,
Wewe wewe wewe.
Mimi mwenyewe nimekuchoka vile vile kama
sikutaki hapa nyumbani.
Mke wangu, mke wangu, mke wangu.
ulivyonichoka wewe.
Kwa nini unagombana naye kila siku nakwambia huyu mgonjwa wa akili?
Wewe ndio maana mimi nakwambia brother,
Mume wangu bana, maneno yake mimi yananiuma, yananichoma kila siku, ananitukana.
Sikiliza, wewe.
nisikize brother, nisikilize, nisikilize kaka, nisikilize pia ondoka.
Hebu tulia basi, tulia, tulia basi, tulia, tulia. Alafu sikiliza, mdogo wangu, kwa nini unafanya hivyo? Unalewa, unalewa, ujumlisha kulewa. Kwa nini unafanya hivyo? Mimi huyu mke wangu huyu unaniharibia.
Alafu sikiliza kitu kimoja. Sio kwamba mimi nashindwa kuchukua maamuzi magumu.
Ikiwezekana mimi nitaondoka kwetu, kwetu sijaoa na mimi nina ndugu, ila ndugu sio kama wewe.
Nenda. Nenda kwenu.
Sikiliza mke wangu, unagombana vipi na mlevi? Huyu matatizo yake mimi tunayajua kila siku katika familia hii. Mdogo wangu mimi mlevi, mlevi kupindukia mlevi. Naomba umsamehe tu, unagombana
Mume wangu mimi
Mimi ndio mlevi,
vipi?
siwezi, mimi siwezi.
mlevi ndio.
Kila siku maneno yake hayavumiliki huyu mdogo wako.
Mimi ndo mlevi lakini
Mimi nitaondoka, utabaki na huyu mdogo wako. Utabaki na huyo kaka yako.
wewe acha ujinga, mwache aende.
Sikiliza. Sikiliza, sikiliza. Haya, nisikilize basi.
Nenda na maisha yako. Tuache mimi na kakaangu tuenjoy.
Nisikilize basi. Unasikia? Sijui umeelewa vizuri. Jaribu kutumia akili, jaribu kuwa kutulia. Nenda kapumzike.
Usinipandishie mashetani.
Sawa? Nenda kapumzike.
Anajaza choo yule.
Nenda kapumzike, nenda ndani. Sijali, nenda kapumzike.
Sawa. Ila mwambie mkeo tabia mazoea aache.
Mama watoto, unasikia?
Analea na kunywa. Anajaza choo.
Oa chief boss. Oa eh. Boss kubwa. Oa boss la bosi. Muda bwana. Ah, muda ubanda umefika bwana. Unaona mpaka saa hizi bwana. Hebu amka ndoke bwana, chelewa bwana. Imekuja pombe mpya mwanangu, mpya imekuja leo imeingia. Yenyewe imekuja kule bwana ndoke.
Wewe kijana,
Ah, saa hizi bwana.
wewe unampoteza sana mdogo wangu. Wewe ni chanzo na unachangia sana kumpoteza mdogo wangu. Mdogo wangu mimi angekuwa mstaarabu sana, lakini wewe naona ndo chanzo cha kumpoteza mdogo wangu.
Hivi unajua utamu wa pombe ulivyo wewe.
Unamuuliza nani maswali ya kipuuzi kama haya?
Boss nakuuliza.
Sikiliza bwana, sikiliza. Mimi ni kaka yake na mimi ndio mkubwa katika familia hii. Wazazi wetu wametuachia familia hii, wametuachia nyumba hii. Sisi tujilee kama sisi, na mimi kama mkubwa nimlee mdogo wangu. Siwezi nikakubali mdogo wangu apotee kwa ajili ya upuuzi kama nyie.
Wewe unafanya nini bwana?
Sikiliza, siwezi nikakubali mimi kuvuja kwa pakacha iwe furaha kwa mimi mchukuzi.
Wewe fanya yako kwanza, usiingilie mambo yetu.
Sio nifanye yangu, mimi hapa nafanya kile ninachojisikia. Hapa mimi ni familia yangu.
Sasa familia yako vipi?
Wewe unampoteza mdogo wangu.
Nampata kivipi? Ndugu yangu. Ah! Halo ndugu yangu. Ndugu yangu, bora kuja yani. Huyu brother wako.
Kaka.
Jau sana.
Yaani brother, una akili timamu wewe? Hilo kwa mtu mjinga yoyote kama wewe. Hivi mimi brother nakwambiaga siku zote hivi. Nakwambia rafiki yangu akija hapa, sihitaji umuulize maswali ya kipumbavu pumbavu kama niliyokuwa nayasikia.
Alafu sikiliza wewe, sikiliza mdogo wangu.
Nakuja.
Sikiliza vizuri, tena nisikilize sana. Wazazi wetu walivyotuachia hii nyumba, mimi ndo kaka wa hii nyumba na mimi ndo familia wa hii nyumba. Tumia akili kuchanganua matatizo yako. Huyu ndio anayekupoteza huyu.
Nisikilize Makojolo.
Huyu si ndo anakupoteza huyu.
Umesikia Makojolo? Nisubiri kwanza, narekebisha kuna kitu nakuambia.
Fanya haraka, muda anachelewa ndugu yangu, muda.
Sikiliza. Huyu mimi namjua huyu matatizo yake.
Ah. Oh, inaharibika ndugu yangu, inaharibika kule. Ah.
Mnaniletea dharau, si ndio?
Tondoke Makojolo, tondoke.
Ndoke bwana, huyu brother yako vipi azingua bwana wewe.
Sikiliza brother.
Ah.
Nikienda, nikirudi, nikiwa sina hela nakiuza.
Uuze nini?
Wewe sio mwanaume lijali, utatafuta kwa uwezo wako.
Sikiliza, mimi ndo kaka mwenye nyumba na uwezo ukaiuza nyumba.
Sikiliza Makojolo. Umesikia Makojolo? Mimi hapa. Mimi ndo Chief Don. Mimi huko kote wanijua. Yaani ukikanyaga mguu ukiniulizia mimi.
Aya, mpaka nyumbani
Yaani mimi nahakikisha watu tunakunywa tunalewa. Kwanza hapa bado hatujalewa.
Alafu yule alikwambia kitu.
kabisa. Eh.
Huyu ana hela ile mbaya.
Au ndo wakifaozi huyu?
Mimi ndo mlevi mbwa. Yaani nakunywa mpaka nachanganyikiwa akili.
Ah.
Ngoja nikwambie kitu. Kachukue kwanza zingine hapa, shusha mizinga.
Ete keti zima, so moja moja keti
Dada usiende, watoe hela kwanza.
Chukua tuende kwanza, siku tunachukua hela.
zima. Kwa nini sasa gani matajiri tupo hapa, leta bia hizo wewe.
Kachukue zingine lete hapa.
Ah, vipi hapa habari zao zelekileke hawa. Ah?
Nisikilize Makojolo. Sisi hapa ni watu wa kunywa pombe, kulewa mpaka tunazimia.
Ah.
Watu wasituchanganye akili zetu.
Eti. Tutafuta hela zetu, tutafute wenyewe, tukitabu wenyewe. Nini?
Alafu unaweza ukasikia bodaboda linakwambia wewe unakesha ba, unalala ba, unaamka ba. Huyo ni mjinga.
Tajiri
Shingapi hapo inakuwa?
10.
Shingapi hapa?
10,000.
Wazipo ngapi?
Sikiliza Makojolo, Makojolo, Makojolo.
Eh. Eh.
Hawa wanataka kutuibia. Hawa wanataka kutudhulumu.
Wanataka kutuibia.
Kwani sisi tumelewa, tujaelewa sisi tuko
Msichukulie hivyo nyinyi, nyinyi.
Ah, tupatie hela.
Msitutafute hivyo, sisi tutahama hapa, tutaondoka. Hizi hapa sobuku.
Don umeanza.
Hizi sobuku hizi. Sasa watu waambia hivyo, ngapi hamjui kwani shilingi ngapi?
Ziko ngapi hapa?
Mbona mnatuletea hivi?
Hizi zipo tano tajiri jamani.
Ah, kwani moja shilingi ngapi?
Tajiri tajiri nini?
Moja shilingi ngapi?
Baada ya kuambia mimi tajiri ndio mnaletea hizi.
Moja buku. Ah. Moja buku wewe.
Waleti yako nzuri, mtoe hela yako mwenyewe.
Makojoo tunawapa hela yao.
Wapi wapi? Wewe tunaijua hiyo.
Doni, na bongo.
Eh,
Sikiliza mama Tibo. Nisikilize wewe mama Bongo. Wewe langu mzuri, mimi soka usijipendekeze.
ah, ndo hayo.
Usijipendekeze, nimekuambia mimi na wanawake sitaki. Makojoo, nisikilize kwa makini.
Eh. Nakuelewa ndugu yangu.
Katika maisha yetu tusikae hata siku moja tukafikiria kuwa na hawa wajinga wapumbavu. Watatutia mawazo na stress kwenye akili yetu.
Bora mawazo yetu tuhamishie kwenye
Hawa lazima watutie mawazo na stress, na sisi hatuwezi kukubali kutiwa mawazo na stress bwana. Kwa nini?
tuaje mawazo wewe, mawazo tuaje mawazo.
Sikiliza, sasa tufagilii machura nyinyi, sijui mademu.
Doni, hela yetu hapa bado.
Wewe mama Tibo, sio wanatuletea ili kutuonyesha sisi tunataka wanawake. Tunataka wanawake. Sikilize kwa makini. Sisi hapa nyewe jogoo wapandi mtungi.
Wewe hapo nakukubali.
Au sio Makojoo? Hakuna.
Hapo peke yako sio mimi.
Wewe Makojoo, sikiliza, mimi kwani nakuuliza kitu. Mimi na wewe nani bosi?
Wewe hapo.
Sasa kama wewe unakataa maneno ya bosi unakuwaje?
Ah, shukrani vitu nakubali tu wewe vipi?
Naona mko kwenye ubora wenu.
Kama unavyoona.
Inapendeza mkiwa mupo katika uzuri uzuri kama hivi. Muonekana ni wanawake wazuri sana. Na ni wanawake wa kuvutia. Kila mtu akiona anawatamani. Najua nini hapo ndio mnawatamanisha maboya maboya mtaani. Wenyewe wanawaita wabukubuku. Kwa buku tu fresh, mwenyewe mnaenda.
Doni na matusi alejareja wewe. Hivi unamuelewa?
Mimi simuelewi kabisa mlevi wako.
Hayo sio matusi.
Kumbe.
Si wateja wako.
Nisikie kwanza. Nisikie. Unajua mimi kwenye maisha yangu toka nianze kunywa pombe nimeona ni swala zuri sana. Sawa, nimeona pombe ina faida sana. Nikinywa pombe najikuta mimi naweza kutikisa mji mzima. Mtu yoyote akija anataka ngumi, mimi na panchi.
Muongo.
Nikinywa pombe mimi siwazi wanawake. Yaani wanawake ndio sifikirii kabisa. Yaani nawaza kunywa, kulewa, kulala. Ndio faida za pombe, ndio maana nalewa. Na mimi nyinyi wanawake siwaoni thamani yenu, yaani sioni thamani yenu hata kidogo.
Wewe utakuwa sio mzima.
Mtu akinizingua napiga, naumiza.
Muongo. Wewe unaweza kupigana wewe.
Sio wewe unatuuzia, nipe viatu.
Ai.
Umeshaanza kunikera. Unanitupia chini.
Wewe unamuelewa huyu?
Unanitupia chini viatu. Fresh.
Dada bwana tuondoke, atucheleweshe.
Ah.
Bwana tuondoke bwana. Achana na cha pombe.
Hivi viatu nikiamua na viacha chini hapa hapa naondoka sasa.
Na uviache hapo hapo.
Na viokota. Nyama huyu mimi hapa kakaangu mimi hapa. Kakaangu mimi dodoni. Kakaangu mimi bosi. Tajiri, anamiela huyo. Unajua hivi si vitupu vya tena kunisema. Hiyo ndio ilivyo. Ukitaka kujua maisha ya watu lazima ujue mstari wa kwanza, mstari wa pili, wamefikia wapi, wameenda wapi. Huo ule nyumbani mawazo kibao, stress kibao, wakati sehemu ya kuondoa mawazo kama hizi zipo. Hayo ndio maisha. Maisha mazuri lazima ulewe, unywe. Alafu watu wengi hawagundui kwamba huyu anatengeneza hizi ana akili timamu. Sisi, oh, mama Kibongo.
Ah, bosi. Mbona umekaa rafu rafu bwana? Alafu mimi tunaendana ujue. Sasa nini, acha nikuweke vizuri.
Hivi wewe na hii nani mwenye thamani?
Mimi hapa.
Sikiliza nikwambie kitu.
Unioni mimi nalika bwana.
Usinishike kwanza. Usinishike.
Wewe na hii ndio yenye thamani. Acha nikwambie jambo moja, wewe hapo ulijui. Sawa. Utawapata wajinga na maboya. Niachie mimi. Mimi hata unionyeshe vipi, lakini siwezi nikawa na wanawake. Mimi wanawake sio starehe yangu. Mimi starehe yangu ni hii. Maisha yangu ni haya. Kwanza kaa pembeni, utanichafulia maisha. Kaa pembeni, toka, toka paka. Mwambie mama Tipwa Tipwa kama anaweka watu wajinga wajinga kama nyinyi, mimi nitakuwa siji hapa. Nitakuwa siji kabisa. Mimi siwezi kuwa hivi. Unakuwaje hivi?
Afadhali nimekuona.
Unakuwaje hivi?
Afadhali nimekuona bwana. Nataka hela yangu. Nakwambia nataka hela yangu.
Kuona maisha walikuwa wananitafuta, si ndio?
Ndio maana yake.
Haya, umeiona? Chukua hiyo hela yako.
Kwani sinakudai wewe Chenga? Sinakudai hela yangu mimi. Mimi nataka hela yangu nakwambia.
Chukua hiyo hela yako. Kwanza nisikilize, usiniite majina ya ajabu ajabu. Mimi naitwa Official Mlevi. Hilo ndilo jina langu.
Hela zangu zile zile ambazo nimekupa, alafu nakuomba hela zangu, nataka kuniambia unataka kunionyesha ulevi unalewa, sio?
Ah, boss kubwa.
Hapa upati hela kwa sasa hivi.
Ah, tajiri.
Ah, Makojolo.
Angalia
Makojolo mwanangu, nimetoka kukukumbuka sasa hivi. Patina.
unikumbuka wapi wewe?
Patina.
Umenikimbia mimi leo kuja peke yako hapo.
Hakuna patina, unajua nini? Mimi hapa unajua situmii simu.
Sikiliza ndugu yangu.
Situmii simu mwanao. Kwa hiyo nimeshindwa kuja kwako, lakini hata hivyo hujachelewa.
Kwani kwangu pajui wewe?
Umeona matungi haya?
Naona.
Unaona? Nilikuwa nitaka nikasema Makojolo atakuja, lazima aje. Yaani kama siku hujakuja wewe ubanda wenyewe unapoa, kulisha poa. Alafu nisikilize wewe boya, wewe fala, paka mwekundu, nyoka wewe kunguni.
Msikilize mwanao.
Kuja kudai hela kifalafala.
Msikilize mwanao.
Wenzako wanadai hela wanambavu.
Kwani vipi? Kwani hapa vipi?
Ananiona fala wakati namdai hela yangu mimi.
Wewe unamdai boss kama huyu?
Namdai hela yangu, hakuna bosi hapa.
Sikiliza wewe, nenda zako
Hapa kuna bosi hapa.
Wewe, huyu tajiri mtaa mzima anamjua huyu.
toka hapa. Kwanza nilikuwa najiuliza nani
Kwa sababu anakuja na kununulia pombe, wewe unataka kumuita tajiri sasa hivi?
Bosi huyu, huyu chief boss mkubwa sana.
Makojolo.
Nakwambia huyu hana lolote, mimi nataka hela yangu nakwambia.
Makojolo, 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 nisikilize kwa makini. Sawa?
Nakuelewa bosi wangu.
Nisikilize Makojolo.
Nakuelewa.
Samahani, nisikilize Makojolo kwa makini, sawa?
Taratibu, taratibu, taratibu. Nakuelewa.
Mimi nilikuwa najiuliza maswali, sawa? Nani hapa ananuka mavi? Kumbe huyu bwana. Ulipokuja wewe tu nikajua
Nikajua
Unaanza kule.
wewe, kumbe huyu bwana. Huyu ananuka, hebu toka.
Sikiliza, sitaki matani, nataka hela yangu nakwambia.
Oh, sikiliza,
kwani bro, sikia bro,
Nakwambia nataka hela yangu.
sikiliza nikwambie kitu, sawa?
sikilize bro, sikilize bro, sikilize.
Nisikilize nikwambie kitu.
Nataka hela yangu mimi.
Unataka kufanya nini?
Unamdai shilingi ngapi? Unamdai shilingi ngapi?
Mimi namdai 5,000.
5,000.
Ndio 5,000 unayo nigie.
Fanya unachoweza.
We.
Kama unayo nigie.
5,000.
Fanya unachoweza.
Ndio wake ndogo sana 5,000. Alafu shangaa 5,000.
Huyu hana lolote, kwa hiyo unamtetea kwa sababu unaona anakuja kukununulia pombe hapa.
Eti boss akudai 5,000 huyo.
Achana na mimi wewe. Mwambie aende zake, anadai vipi hela watu tunatumia.
Ah.
Nakwambia hivi, wewe si nimekukuta na mwanao unaongezeka mnakuwa wawili.
Ndio.
Kwa taifa yako nakwambia kivyovyote vile nitapata hela yangu.
Ndio. Nenda wewe paka wewe.
Nakwambia kivyovyote vile nataka hela yangu.
Toboa toka.
Mwambie mwenzio nataka hela yangu.
Nenda. Nenda, nenda huko,
Kabila gani kwani?
Mimi nakwambia
toka. Huwezi wewe kunidai mimi.
Kabila gani kwani?
nataka hela yangu.
Cha siku wapi?
Wewe
Mwambie mwanao mimi nataka hela yangu.
toka kama huwezi kupigana.
Oa.
Wewe nitishe mimi.
Kaa chini kwanza. Kaa chini kwanza, kaa chini.
Mimi hapa jua mimi nitapiga ngumi watu kibao.
Kaa chini. Wewe piga ngumi hata umelewa hapo, piga ngumi gani? Kaa chini kwanza hapo.
Wewe sikiliza Makojolo, mimi hapa napiga kama
Kaa chini wewe.
za duniani zote mimi napiga.
Angalia, hujapigwa unaanguka. Je, ukipigwa lazimia kabisa hapo.
Nimepoteza kipenzi changu nchini Tanzania. Nimepoteza, nimepoteza, nimepoteza kipenzi changu nchini Tanzania.
Ah, sasa hizi brother.
Vipi bwana? Karibu.
Safi mzima.
Mzima, karibu.
Ah, asante sana. Afadhali nimekukuta ndugu yangu.
Bwana, nilikuwa busy kidogo hapa, nilikuwa naimba. Sawa, si unajua tena.
Sasa brother, kilichonileta hapa nini? Mdogo wako namdai. Unaelewa, mdogo wako mimi namdai hela yangu. Na nilipomkuta sehemu kule analewa kule, nikamdai hela yangu, amenitukana mpaka na kunivunjia heshima. Alafu mimi sijapenda. Ndio maana nimetoka huko nimekufuata wewe ili nikuje kukupa taarifa. Kwa maana kitakachomkuta yule usije nikapata lawama baadaye.
Msifikie huko bwana, msifikie huko. Usichukue sheria mkononi. Unajua kuna magereza hayajajaa, yanahitaji bado watu wale wanaochukua sheria mkononi. Kwa hiyo sasa unavochukua sheria mkononi, Unakuwa unajipiga saini kwamba mimi nipo tayari kwenda jela. Sasa kikubwa, fata ustaarabu, sawa? Hatua kwa hatua kila kitu kinakaa sawa. Wewe ndio unamdai, lakini kuna kitu kimoja nikwambie. Kwa nini wewe unamkopesha mlevi? Kwa nini unamkopesha mlevi?
Mimi before nilikuwa namuona mstaarabu sana. Alikuwa anatulia kabisa na ndio maana sasa hiyo hela nitakugia kesho, kuna kitu naenda kumalizia. Mimi nilikuwa sio kesi. Sasa mbona namsema mwanako kaa napajua na yeye mwenyewe namjua. Acha nitoe hela nikamgea. Miezi 6 sasa imepita. Ila nikipita hapa hayupo. Nikipita hapa kiniona kwa mbali ule kanikimbia. Sasa bahati nzuri ndio nilivyomkuta pale, ndio kanivunjia heshima, kanitukana kabisa mpaka mimi mwenyewe sijapenda. Ndio maana nimekuja hapa kukupa taarifa.
Lakini umesahau kuna maneno fulani anasema kwamba ukitoa sahau kama umetoa, ukipokea kumbuka kama umepokea. Lakini wewe umetoa afu unakumbuka. Udai shilingi ngapi?
Anamdai 10,000, 10,000.
5,000, 10,000.
10,000, 10,000 namdai 10,000 ndio.
Basi sawa, pesa mimi nitakupa. Yule usimdai tena hela. Pesa yako mimi nakupa, na nikishakupa hapa pesa msigombane. Sawa? Msigombane.
Ah, poa, mimi shida hela tu, ukinipa hela yangu fresh.
Lakini sasa sikiliza, siku nyingine sasa usichukue tena uamuzi wa kumpa yule pesa, kwa sababu unavompa pesa yule pale ni sawasawa unachukua hiyo pesa yako alafu unaitia kwenye shimo. Sawa? Mimi nakupa pesa. Sielewi kama ni kweli au ndo vile tena naibiwa, lakini msigombane. Sawa?
Hapa
Haya ni maisha tu.
bwana, mimi nishapata hela yangu. Kilichobaki nasema asante, ila mdogo wako endelea kumshauri abadilike. Mjini hapa atakuja kukutana na watu tofauti na mimi, watakuja kumfanya vibaya, ataolewa mjini hapa.
Usimuoe mdogo wangu bwana.
Ah, wewe endelea kumshauri, usipomshauri ataolewa mjini.
Usimuoe.
Atayakanyaga, atapata shida tu huyo.
Hapana, msimuoe mdogo wangu. Mdogo wangu nimekuchoka, nimekuchoka, nimekuchoka. Unaletea mimi mambo ya ajabu, eh? Yaani kila tatizo ni wewe, kila tatizo ni wewe. Unalewa ubandani huko huko, unalala unajialishia huko huko, unajitapikia huko huko, unaoga pombe huko huko, eh? Nikuelekeze kitu gani utabadilika? Kila siku ni kulewa, kila siku ni kulewa, eh? Uona wa kukopa pesa alafu kutegemea nilipe mimi. Unakopa pesa unategemea nilipe mimi.
Mimi
Unagombana na watu kwa wanakudai pesa zao, unawaelekeza kwangu mimi waje kuchukua pesa. Nimetoa 10,000 yangu nimempa mtu ambaye wewe anakudai. Sasa mimi nataka pesa.
10,000
Nataka pesa.
unajua inamaanisha wewe akili zako hazifanyi kazi. Alafu unavyopiga kelele mayowe ili uwafaidishe watu, unidhalilishe mimi, si ndio?
Tukana.
Kama mimi nakunywa sio mimi, niache na maisha yangu, wewe fanya maisha yako. Kama mimi nimechagua kulewa, kunywa pombe, ni maisha yangu mimi by the way. Wewe una maisha yako na mimi na maisha yangu. Sawa? Naomba tusikilizane. Wewe by the way anakuja mtu tu kurupu anakwambia mimi na shida 10,000 na mdai mdogo wako. Wewe unampa?
Sikiliza bwana, sikiliza.
Unampaje?
Alivyonielekeza ni vile vile. Ameniambia kwamba wewe mdogo wako ni mlevi na kweli wewe ni mlevi.
Ndiyo, sikatai.
Wewe mdogo wako anavaa kofia na kweli wewe unavaa kofia. Eh? Amesema kwamba namdai 10,000, nikachukua 10,000 yangu nikampa. Sasa nakwambiaje? Mambo ya kukopa pesa afu kutegemea blaza wako nitalipa. Hii nimelipa mara ya mwisho. Sawa? Na kama unakataa hapa natoka mguu kwa mguu naenda kule kuchukua 10,000 yangu. Sijui unanielewa vizuri eh?
Ah, hakuna.
Uwezi ukakopa pesa kunitegemea mimi wewe. Wewe mdogo wangu vipi bwana?
Twende bwana.
Tunaenda saizi. Nasemaje tunaenda?
Hakuna.
Anashindwa kubadilika kabisa. Japokuwa maisha yetu sisi ni magumu, lakini hakuna mtu ambaye amezaliwa akawa nacho. Kuzaliwa mtu maskini sio tatizo, ila tatizo kufa maskini.
Mume wangu, mbona unaongea peke yako? Mbona unaongea peke yako? Maana toka nipo ndani nakusikia tu unaongea.
Unajua mke wangu, huyu mdogo wangu mimi ananichanganya, ananiumiza kiukweli. Yaani naumia sana huyu mdogo wangu abadiliki. Mimi najaribu kukumbuka wazazi wetu jinsi walivyotuachia usia. Nikikumbuka baba usia aliyotuachia, mama usia aliyotuachia, eh? Alisema mimi nimtunze mdogo wangu. Lakini cha kushangaza mdogo wangu mwenyewe abadiliki. Amekuwa mlevi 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 mbwa. Yaani bora mtu uwe kichaa au tuseme bora mtu uwe chizi au chizi fresh, lakini yule ni kichaa. Mtu ukiwa chizi Mtu anajua kabisa huyu ni chizi. Sawa, watu wote wanajua yule ni chizi. Anafanya vitu vyake havieleweki. Ukiwa chizi freshi, kuna muda mwingine chenga zinasoma, kuna muda mwingine chenga hazisomi. Mtu anajua yule ni chizi fresh, lakini yule ni kichaa.
Sasa mbona kama unamkatia tamaa mapema sana? Vipi huyo mwanamke ambaye unataka kumuozesha mtoto wako? Huoni kama utampa mtihani? Kama wewe unachoka na tabia zake, huyo mtoto hata ataweza kuvumilia? Mimi na imani kabla hujafanya hayo maamuzi ya ndoa, hebu kwanza tusichoke kumkazania, kumwambia maneno haya badilika. Mimi yule najua ni binadamu, kwa siku atabadilika mume wangu.
Mke wangu unapenda sana kunitia moyo, na mimi huwaga nakutia moyo. Tuendelee kutiana moyo, labda atabadilika.
Hey wangu.
Vipi?
Poa, niambie.
Safi mambo?
Safi mzima.
Mzima za siku mbili tatu.
Namshukuru Mungu sijui wewe. Yaani kusema ukweli mimi nampenda sana shemeji yako.
Hivi hicho kitu unaongea mdomoni kwako au unaongea kutoka moyoni?
Ya, naongea mimi niko serious kweli.
Shemeji yangu huyu huyu mlevi?
Huyo huyo.
Huyu wa mada cha pombe?
Ndio, kwani na mke?
Shemeji yangu hajaoa. Kusema tu kwa hajaoa na wala hana demu, na sijakusikia kama ana demu, labda uko bandani.
Yaani nitafanya kila kitu kwa ajili yake na mimi nataka sawa yule. Wewe mwambie tu.
Maana baba yule analewa mpaka anajikojolea njiani. Wewe umempendea nini yule?
Atabadilika bwana, mimi nitambadilisha, nitampa mapenzi yule. Hey, kwanza atasahau kila kitu kuhusu mambo ya pombe. Mimi nitamuweza, mimi niko tayari kwa chochote itakavyokuwa ndio hivyo hivyo.
Utakuwa unamfuata kilabuni vile alivyolewa anamtetesa mpaka nyumbani.
Shoga yangu atakuwa aendi kilabuni. Nitampa mapenzi shoga yangu. Unanijua unanisikia.
Shoga yangu. Ngoja tu kwanza nicheke.
Wewe fanya hivyo bwana.
Kwa hiyo umemwambia?
Sina nzia wapi? Mimi nimekufuata wewe, ningekukwambia unisaidie, naona mbele nimemwambia lini?
Maana baba yule
Toka nje unaanza kufikiria.
Nani mimi? Sini nyingine. Ziko.
Shemeji. Za asubuhi. Za asubuhi. Kidogo. Ila samani, nilikuwa na maongezi na wewe kidogo. Ila naomba usogee kama hutojali. Hivi shemeji, wewe utamani kuoa? Mbona umechukia chukia asubuhi? Kwani tumegombana? Mimi nilikuwa natamani uoe, upate mke, tu wawili kama hivi. Ningependa sana. Ila samahani, mimi na rafiki yangu anaitwa Diana. Anakupenda sana. Mara nyingi amekuwa akija hapa nyumbani ananilalamikia kuhusu wewe. Ila sema ameshakutana na yeye mara kibao sana. Sema muda ambao anakutana na wewe unakuwa katika hali yako ya ulevi. Kwa anashindwa kukwambia. Kwa amenisisitiza sana nikwambie kwa anakupenda na yuko tayari kuishi na wewe kwa hali yoyote ile. Mfikirie rafiki yangu anakupenda. Shemeji, mbona unaondoka unijibu? Ah. Hii shida hii. Takaa kwa kakako mpaka utazeekea hapo hapo na mipombe pombe yako. Jamani. Shida nini tena? Hey, mbona mnanitisha? Kuna nini?
Wewe sina shemeji yako sijui. Amekunywa pombe kutoka pale chali. Tena anavyotikisa mke.
Waita.
Kwenda kuniambia mmemtoa huko kilabuni mnamburuza hivi.
Paka hapa. Basi mimi nikuache ndio ofisini, maana hapo sijamwacha hata mtu dadangu. Mzigo wako ndio nimekufikishia, mimi naondoka.
Pole sana dadangu, ila nashukuru, asante kwa kuniletea huyu mtu.
Haya, haina shida, tuko pamoja.
Haya shogangu, umejionea?
Nimeona.
Umeona mababa mahabaniwe haya?
Ndio, lakini sio kwamba nampenda hivyo hivyo bwana, tuachane na hayo, tumsogeze kwanza hapo kwenye mkeka kwanza.
Unampenda?
Ndio.
Yaani bado unampenda mtu yupo kwenye hali hii?
Ndio sasa.
Mimi mwanzo nilivyomchoka huyu mtu, natamani tangebaki hapo hapo, kakake akamkuta hapo hapo.
Ah bwana, acha maneno ya kwanza, unajua mimi ninavyompenda. Akikaa sawa wewe mambo ataendelea, usijali tu tukamwone.
Yaani mimi kiukweli mdogo wangu nakosa raha. Nasononeka sana na ninapata maumivu makubwa sana ndani ya moyo wangu. Sawa. Kuna wakati mwingine moyo unahamia kushoto kulia, kulia kushoto. Nashindwa kabisa kuvumilia na maumivu nayoyapata na kichwa kinagonga. Kwa sababu unashindwa kubadilika, unashindwa kusimama kama mwanaume mwenye ndoto. Ha? Uwezi ukasonga mbele bila kuwa mkakamavu. Inatakiwa uwe muelewa ndio uweze kutatua matatizo. Inatakiwa uwe na akili ndio uweze kuwa mvumilivu na uwe na ndoto. Lakini kama unashindwa kufanya vitu vya maana, huwezi kufanikiwa. Unajua, kwa kawaida ukiwa unafanya kila siku kitu kile kile, basi kila siku utapata kitu kile kile. Jaribu kubadilika, jaribu kubadilika. Yaani ni bora, sawa? Ni bora utembee kwenye giza lako, lakini sio kwenye kivuli cha mwenzio. Haina faida. Mke wangu, nampenda sana mdogo wangu, lakini mdogo wangu hanipendi mimi kaka yake. Ukikumbuka usia wa wazazi wetu, wazazi wetu walituachia usia mkubwa sana. Tupendane, na mimi kama kaka wa familia nikulinde mdogo wangu. Lakini hamna kitu unachokifanya.
Ah, sawa kaka. Mimi hapa nataka niwaahidi kuanzia leo, mimi hapa siwezi kulewa tena.
Unasema kweli?
Ndio.
Yaani hapo ndipo ambapo wewe unanikosha. Kama kweli unasema pombe unaacha na unaacha unaacha tena, tutakuwa bega kwa bega. Hatua yangu hatua yako, hatua yako hatua yangu.
Sawa kaka, mimi hapa sinywi tena, na hata hivyo nilikuwa nikilewa naona kama najizalilisha, pia natumia hela nyingi, alafu pia nadhalilika sana. Alafu kitu kingine nilikuwa namtukana sana shemeji, ila sasa hivi shemeji nakuahidi sitakutukana tena, nitawaonyesha upendo wote wote wawili. Nitampenda kakangu kama ninavyokupenda shemeji.
Yaani kama kweli ukiacha pombe, nitakufanyia surprise moja nzuri sana. Naweza nikakupa mashamba yote ambaye mimi baba alinionyesha kama kaka wa familia. Mashamba yote naweza nikakuachia wewe, mimi nitanunua.
Lakini Mungu usikurupuke. Si unajua huyu tushamkanya zaidi ya mara 10 sasa. Na kila siku tukiongea naye huwaga anajibu nini?
Mimi hapa nataka nihakikishe kweli umenisamehe. Ndio, nataka nihakikishe kama umenisamehe.
Mimi sichoki kukusamehe wewe. Na uwaga na kusamehe kabla hata ya kufanya kosa.
Sawa, kama umenisamehe kuna kitu na shida nacho. Na shida 5,000.
5.